Alhamdulillahi alqaimi ala kulli nafsin bima kasabat, arraqibi ala kulli jarihatin bima ijtarahat, almuttali'i ala dhamairi alqulubi bima ihtajasat, alhasibi ala khawatiri ibadihi bima ikhtalajat. Lahu mulku samawati wal ard, la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fi samawati wal ard, taharrakat au sakanat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna azimana wa sanadana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin المشفع في غد لمن كثرت له الذنوب وثقلت، وعلى آله وأصحابه ما تيسرت من الطاعات ما تيسرت. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hotuba yetu ya leo itakuwa inazungumzia kila mtu ajihisabu nafsi yake, yale ambayo kwamba aliyoyavuna na aliyoyapata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kuihisabu mtu nafsi yake ni ibada miongoni mwa ibada. Kuihisabu mtu nafsi yake alilolitenda, alilolizungumza, alilolisikiliza, alilolifanya ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanamfanya mja akawa karibu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lazima kila mtu ajitathmini na lazima kila mtu ajitambue kati yake yeye na muamala wa Mola wake. Kujitambua kimatendo ya kheri, kujitambua kimatendo ya shari. Kimatendo ya kheri ajue niliyoyafanya ya kheri niendelee nayo nisikatishe, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kunilipa. Na matendo ya shari kuyaacha, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asije akanitupa nikawa nje ya rehema zake, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asije akanifanya nikawa mbali na yeye. Lengo letu ni Allah, ibadallah, waja wa Mungu. Hatuna mwingine zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo ametuumba na yeye ndo ambaye kwamba ataturudisha. Yunabbau al-insanu yawmaidhin bima qaddama wa akhar, bal al-insanu ala nafsihi basiratun. Mwenyezi Mungu anatuambia katika hii aya, ndani yake kuna muhasabatun nafs. Uihisabu nafsi yako na mimi niihisabu nafsi yangu. Binadamu atapewa habari siku ya Kiyama bima qaddama wa akhar, ay bi awwali amalihi wa akhirihi, yale aliyoyatenda tangia mwanzo alivyoumbwa mpaka alipokufa, mwanzoni kwake na mwisho kwake, bi awwali amalihi wa akhirihi bima qaddama wa akhar. Hakuna chochote ambacho kwamba hautopigiwa hisabu kwa Mwenyezi Mungu. Kila kitu Mwenyezi Mungu atakupigia hisabu. Na ndio maana amewaweka viumbe wengine wawe kwetu sisi watu hisabu, ili sisi tuhofu, tuogope, tujue kwamba tunahisabiwa katika kila pembe. Angetosha Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake angetosha, lakini akaona subiri niwape viumbe wengine. Tuna viumbe wengine tunatembea nao na wanatuandikia tunayoyafanya kila mahala, kila sehemu, kila wakati, kila neno. Yote kuonesha ya kwamba muamala wa Mungu unataka hisabu. Balil insanu ala nafsihi basiratun, binadamu mwenyewe kwenye nafsi yake basiratun, ay shahidun, wewe mwenyewe unajijua, wewe mwenyewe unajifahamu. Leo kama haujifahamu, shahidun basira, Yantiqu jawarihuhu biamali, ndo basira. Viungo vyako vitakuja kutamka kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Yantiqu jawarihuhu biamali. Hapa unajifanya hujitambui, hapa unajifanya hujijui. Kuihisabu nafsi yako shida. Mtu ana muda wa kuhesabu mambo yake, mapesa, miziki iliyoingia kwenye mtandao wake, mambo yake anayoyafanya kwenye akaunti zake, mambo yake anayoyafanya kwenye muamala wake na biashara zake, hodari wa kujihesabu. Lakini kuihesabu mtu nafsi yake hawezi kukaa, nimefanya 1 2 3 4 5. Ukiachilia mbali, tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wameveshwa mapambo ya karama waliokuwa mabakhili ndani ya mwezi wa Ramadhani, wametoka ndani ya mwezi wa Ramadhani wakiwa makarimu, wameveshwa mavazi ya uchamungu waliokuwa maasi, mafedhuli, mabaradhuli, waliokuwa wanapenda uongo wametoka katika uongo, Mungu amewavesha mapambo ya kuwa wakweli. Waliokuwa wanapenda uzinzi, Mungu amewatoa kwenye uzinzi, amewaleta kwenye ifa. Wanajua nini namna ya kujizuia na Mungu wao, wasifanye uzinzi na uchafu. Waliokuwa wanapenda kuangalia vitu vya haramu, kuangalia mapaji ya haramu, uso wa haramu, picha za haramu, Mungu amewatoa. Waliokuwa wanapenda kuangalia wenzao kwa kuwadharau, kwa kujivuna wao, kwa kujidai, kwa rangi, kwa pesa, kwa uwezo, kwa nafasi, Mungu amewatoa, amewanyanyua juu, amewatoa katika udhalilio mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, lillahi alhamdu wal minna. Muhasabatu nafs kabla ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah. Ametuongezea viumbe wengine ili wawe na sisi. Mungu anasema unawe viumbe unapokwenda popote, wanahifadhi, wanachunga, wanahesabu. Wewe si uhesabu yale ambayo kwamba unayoyatenda. Yahfadhunahu min amri llah. Mpaka chooni. Ukiingia chooni wao hawaingii kwa sababu wao watukufu, kiraman katibin. Ukitoka msalani kila kitu Mungu anapa ilham ulichokifanya. Ukiingia sehemu ya uchafu, ya uzinzi, ya mahala pachafu hawaji, wanakaa nje. Ukitoka Mungu anapa kila ulichokifanya. Ukifanya tendo la jimai hawapo, sehemu sio nadhifu, sio safi. Ukitoka Mungu anapa ilhamu ya kila kitu. Angalia Mungu anavyotupenda. Alafu ukifanya jambo, huyo malaika wa kulia likiwa la kheri, haraka haraka anaandika, kwa sababu anapenda ufanye kheri na amezoea kheri na hapendi kumuudhi Mungu wake. Huyu rakibu atidu wa kulia. Ukifanya jambo baya, tukifanya jambo baya hatujajihesabu, lisali moja, masaa mawili, matatu, manne, matano, masita, mtu hajarejea kwa Mola wake wala kujipigia hesabu na kusema nimemkosea Mungu wangu nikatubia. Masaa 6 yamepita, malaika wa kulia anamwambia malaika wa kushoto, uktub arahana Allahu min. Hana maana, andika. Masaa 6 yote anashindwa kurejea kwa Mungu wake, andika. Lakini ukifanya na kuachia, yeye ndio kiongozi. Malaika kushoto hana kauli, ananyamaza kimya. Yakipita masaa 6 haujarejea kwa Mungu wako, anamwambia uktub arahana Allahu min, andika. Nini maana arahana Allahu min? Wanakuombea dua ufe, wanakuombea dua ufe. Arahana Allahu min, Mungu mtoe duniani afe, kwa sababu hawapendi maasi, hawapendi madhambi, hawapendi Mungu wao wakasirikiwe, hawapendi Mungu wao wakasirishwe, hawapendi Mungu wao wakasirike. Muhasabatu nafs, yale tuliyoyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani tuendelee nayo, na ndio maisha ya Muislamu. Maisha ya Muislamu, yale maisha ulioishi ndani ya mwezi wa Ramadhani, hayo ndio maisha yako halisi, na ndio endelee hayo, sio yakatike, hapana. Yakiendelea na Mungu anazidi na sisi kutufanya tukawa karibu na yeye. Tunataka nini zaidi ya Mungu? Kuna jambo gani tunalolitaka zaidi ya kuwa karibu na huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kitu gani chingine? Kuna nini katika moyo wako na moyo wangu zaidi ya Mungu? Vingine vyote ladhaidhu dunia vinaondoka tu. Ukimpata Mungu ndio umepata kila kitu, na ndio rafiki wa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo matendo ndio yatatufanya mimi na wewe tukawa karibu na yeye. Tulikuwa baadhi ya watu tunakatana udugu kabla ya Ramadhani, tulikuwa hatutambuani kabla ya Ramadhani, tulikuwa hatuongei kabla ya Ramadhani.
Tulikuwa hatusaidiani kabla ya Ramadhani. Tena baadhi ya watu walikuwa wanakatana kabisa. Kuna wengine walikuwa hawazungumzi, wana miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, mwaka mmoja, na wanajulikana na wanatambuana. Wengine mwezi hawajui. Faman hajara fawqa sanatin fakaannama huwa kasafa kidamihi. Hawajui maneno ya Mtume Muhammad katika hadithi ambayo kwamba amepokea Imam Abi Daud, man hajara akhahu fawqa sanatin fahuwa kasafa kidamihi. Ukiwa hauongei na mwenzako mwaka mzima, Mtume anasema kama vile wewe umeua. Dhambi yako imekwenda juu, imekwenda juu, umekuwa umefanya kama dhambi kubwa. Katika miongoni mwa madhambi makubwa saba ni kuua. Baada ya kumshirikisha Mungu, uchawi, baadaye alqatlu, kuua, midhambi mikubwa saba. Huongei na mwenzako mwaka mmoja, Mtume anasema kasafa kidame. Huyu mtu anakuwa kama vile ameua. Umeua mwaka mzima. Leo miaka mingapi? Wengine mpaka wanakufa. Wa immata mutahajirani fala yajtamiani fil jannati. Mtume anasema kwenye riwaya nyingine Imamu Tabarani, wa immata mutahajirani, wakifa hawaongei, hauongei na mwenzako miaka miwili, miaka mitatu, mwaka, hamuongei, hakuna sababu. Ndo hizo dunia, hakuna chengine, ndo kuto kuhesabu mtu nafsi yake. Fala yajtamiani fil janna, Mtume anasema hawakutani peponi. Hauongei na mwenzako, haukutani naye peponi, hauwezi kukutana naye peponi. Kisa nini? Mali. Kisa nini? Mke, mwanamke, mchumba wala amemchukulia mchumba wangu, hujamuoa sio mkeo. Kisa nini? Urafiki. Kisa nini? Uongozi. Kisa nini? Hakuna la maana. Muamala uendelee, ule wa mwezi wa Ramadhani uendelee. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuja mmoja katika maswahaba anaitwa Fudail, akamwambia ya Rasulullah, inna fulanatan tasumu an-nahara wa taqumu al-layla wa hiya sayyi'atul khuluqi tu'dhi jiranaha bilisaniha wa fi riwayatin sawamatun qawamatun. Kuna mwanamke mmoja hodari sana ya Rasulullah. Fudaili anamsifia huyu mwanamke kwa Mtume Muhammad. Hodari, anasimama usiku kufanya ibada ya Allah, anajipendekeza kwa Mungu usiku, anaswali tahajjudi na maswala mengine na dhikri nyingine, lakini vile vile sawamatun bin nahar, hodari wa kufunga, wachilia Ramadhani na miezi mingine, hodari wa kufunga, lakini ana tabia moja, sayyi'atu hiya sayyi'atul khuluqi, hana tabia mzuri, tabia yake mbaya. Darasa tulilolipata ndani ya mwezi wa Ramadhani, muhasaba, tabia mbaya, sio kuswali peke yake na kufunga ndio dini, hapana. Mtume alikuwa anafundisha kwamba ukae ujihisabu na muamala nao ni dini, lakini muamala wake ulikuwa mbaya kati ya nani na Mungu wake? Hapana. Na Mungu wake mbona katengeneza? Au ya faradhi anayafanya usiku, anasimama, anajiongeza, anasoma Qur'ani, lakini kipengele gani alikuwa anakosea? Alikuwa hakai vizuri na mwenzake, hana muhasaba wa kujihesabu nafsi yake. Sayyi'atul khuluq, anamkera jirani yake, anamuudhi jirani yake, anamtolea maneno machafu jirani yake. Akisikia jambo baya kwa jirani yake ndio wa kwanza kwenda kulitangaza, sio yeye amsaidie amfichie, hapana. Akisikia jirani yake ana dhiki atamsaidia, alafu akishamsaidia anaenda kusema kwa watu, ana moja mbili tatu, hana kabati yule, ana moja mbili tatu, nguo anaweka kwenye kapu yule, ana moja mbili tatu, yule anatembea na fulani. Mtume akasema la khaira fiha hiya min ahli an-nar. Hana maana. Hivyo vitendo anavyofanya ni vitendo vya watu wa motoni, wala Mungu hajampa sahihi tayari, hapana. Kwa nini vitendo vyake vya motoni? Kwa sababu hata kama muamala na Mungu wake alikuwa anafanya, inabidi ufanye muamala na wenzako. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Yunabba'u al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar balil insanu ala nafsihi basira. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Qulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu fa fawzal mustaghfirin wa najat at-taibin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuihisabu nafsi miongoni mwa ibada. Sikio linafanya nini? Linasikiliza nini? Lisikilize kile kitu ambacho kwamba Mungu anakiridhia. Na ndo tulikuwa hivi katika shule ya Ramadhani. Mguu unakwenda wapi? Mguu uende sehemu ambayo kwamba Mungu